Kwa jina naitwa Agustino Anton Munuma, ni afisa wa ufuatiliaji na tathmini wa taasisi ya wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo LEAT. LEAT tangu mwaka 2020 tumekuwa tukitekeleza mradi wa usimamizi endelevu wa maliasili katika mkoa wa Rukwa, wilaya ya Sumbawanga na Nkasi. Katika kufanikisha malengo ya mradi ya kuhakikisha kwamba rasilimali na maliasili zote ikiwemo ardhi na misitu, maji vinalindwa na kutumiwa ipasavyo. Moja ya shughuli ambayo tuliona ni vyema kuitekeleza ni kuwawezesha wananchi kutengeneza majiko banifu. Majiko banifu ni majiko ambayo yanatumia kuni chache, lakini pia ni majiko ambayo yanawezesha moshi kutoka nje ili usiweze kumwathiri mama anayepika katika jiko lake. Lakini majiko banifu pia husaidia kupika vitu vingi kwa wakati mmoja, kwa sababu ni jiko ambalo lina zaidi ya sehemu mbili za kupikia. Kwa hiyo tumefika katika vijiji vingi ikiwemo Mtapenda huko katika kata ya Mwadui ili kuweza kuwafundisha wananchi na kuweza kutumia. Na sasa tunafurahi wameanza kuyatumia majiko haya, majiko ambayo kwa kweli wanasema kwa sasa yanawasaidia kutotumia kuni nyingi. Kwa mfano kuni ambazo wangeweza kutumia ndani ya wiki moja, kwa sasa hivi zinaweza zikatumika katika mwezi mzima, kwa sababu jiko linatumia kuni moja ama mbili kuivisha chakula ambacho kingeweza kutumia kuni kuanzia 5 kwa wakati uliopita. Kwa hiyo hilo ndio dhumuni sana lililotufanya sisi tuweze kufanya shughuli ya majiko banifu katika vijiji vyetu. Kwa hiyo katika kupambana pia na mabadiliko ya tabia nchi, tuliona pia hii ni nyenzo nzuri, kwa sababu utafiti wa awali wakati tunaanza mradi ulionyesha wanakijiji wanatumia sana kuni na wanaingia msituni kukata magogo makubwa kwa ajili ya kupikia vyakula mbalimbali ikiwemo pombe pia za kienyeji. Hii pia ilitusukuma kusema ili tulinde msitu wa Lyamba lya Mfipa, basi ni vyema wananchi wakafundishwa namna ya kutumia majiko ambayo yatatumia kuni chache na hivyo kuwezesha kile ambacho wanataka wao kukipika kwa wakati mfupi. Asante.
Naam, baada ya kutoa elimu hii, mapokeo yamekuwaje?
Mapokeo ni makubwa. Kitu cha kushangaza ni kwamba tulipokuwa tukifundisha watu 20 kwa kijiji kimoja, wapo ambao wameyapenda majiko kwa sababu tulikuwa tukifundisha kwa vitendo. Walikuwa wananchi wanakusanyika wakati tunafundisha, wanakuja na wao kujifunza. Na tumeona wananchi zaidi ya 20 wanatengeneza majiko, wale ni nje kabisa wale ambao tumewafundisha. Ukienda kwa mfano katika kijiji cha Mtapenda, utatembea katika nyumba za watu ambao hatukuzifikia kabisa kwa ajili ya mafunzo, lakini wameweza kuiga kile ambacho kimefanywa na wananchi wale ambao tumewafikia. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa, na kitu kikubwa sana walichokipenda ni kwamba kuni chache zinatumika, lakini moshi unatoka nje kwa kutumia bomba la utoaji moshi nje ya nyumba. Kwa hiyo mule ndani katika jiko mama anaweza akapika, akapiga stori na wenzake, anaweza akakaa na mtoto wakati wa kupika bila kuathirika na moshi. Kwa hiyo kimewavutia sana wananchi kiasi kwamba na wao wameona ni vyema basi watengeneze majiko katika namna yao, hata kama hawakufikiwa na mafunzo ya mradi.
Naam, labda na huu mafunzo haya yamewafikia jumla ya watu wangapi?
Asante. Mafunzo yamewafikia watu 320, lakini pia yanaendelea kwa sababu tulipofundisha watu 20 hadi 22 kwa kijiji katika vijiji 15 vya mradi, wengine tuliowafundisha wamepita sasa kuendelea kuwafundisha wengine. Kwa takwimu za mara ya mwisho tulizozipata ilikuwa ni watu 320, lakini nadhani mpaka leo hii tunapoongea tukisema twende basi wanaweza wakawafika 400, kwa sababu angalau kwa kila mtu mmoja tuliyemfikia aliweka adhimio la kuwafikia watu wengine watatu. Kwa hiyo ni kitu kizuri na wananchi wamekipenda, basi tunaona kinaendelea kuenea.